Leo ninawaletea mchezo ujulikanao kama mchezo wa masumbwi. Huu ni mchezo wa ngumi ambao umegawanyika katika namna kadha wa kadha: ngumi za kulipwa, ngumi za ridhaa. Mchezo huu wa masumbwi ambao mara nyingi huitwa ngumi au masumbwi ni mchezo wa ngumi ambao wapiganaji wawili hukutana katika ulingo kwa pambano la ushindani. Wapiganaji hushindana katika raundi tofauti tofauti ambazo kila moja inaweza kuwa na muda na mikondo inayotofautiana katika raundi tofauti. Mchezo wa masumbwi una historia ndefu sana duniani. Ni mchezo wenye mashabiki wengi ukiwa unachezwa katika mapambano makubwa. Na huu ni baadhi ya mchezo ambao wa kukatana na shoka wenye mashabiki wengi katika sehemu tofauti tofauti duniani. Na sasa nakuletea baadhi ya mapambano ambayo yamekuwa yakitikisa vichwa katika karne yake ama miaka yake. Oktoba 30 mwaka 1974, George Foreman dhidi ya Muhammad Ali walipigana pambano katika nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mchezo huu ukaitwa Rumble in the Jungle, yaani ngurumo katika msitu. Na huu ulikuwa ni mpambano wa kuwania mkanda wa WBA na WBC, mchezo ambao uliisha kwa Muhammad Ali kushinda pambano hilo kwa knockout. Lakini tunakuja mpaka Mei 2 mwaka 2015, tunakuja kukuta pambano lililoitwa pambano la karne, pambano lililokutanisha Floyd Mayweather Marekani dhidi ya Manny Pacquiao huko Las Vegas, Marekani. Pambano hili lilikuwa ni la kuwania mikanda mitatu, WBA, WBC pamoja na WBO. Pambano hili mshindi alikuwa Mayweather. Mayweather alishinda kwa pointi, lakini pambano hili lilileta tofauti nyingi katika pande nyingi za dunia. Mashabiki walikuja na mitazamo tofauti katika pambano hili, wengine wakichagiza ya kwamba Manny Pacquiao ndiyo aliyekuwa mshindi. Lakini tunakuja katika viunga vya nchi ya Tanzania, tunakutana na pambano lililoitwa pambano la Crown Mtwalo, pambano ambalo lilifanyika Agosti 20 mwaka 2021 likisimamiwa na promota ambaye ni wa muda mrefu aitwaye Meja Semonyo. Yeye alisimamia pambano hili, akisimamia pambano hili Abdalla Pazi Dulla Mbabe akipigana dhidi ya Twaha Rubaha Kiduku. Wengi wamependa kumuita Twaha Kiduku. Pambano ambalo lilifanyika pale Ubungo Plaza lilikusanya watu wengi katika viunga tofauti tofauti vya jiji la Dar es Salaam. Na pambano hili lilikuwa na rekodi ya kipekee, kwani katika mapambano matatu waliokutana Dulla Mbabe pamoja na Twaha Kiduku, sare ilikuwa moja. Twaha Kiduku alishinda mapambano yote mawili. Lilikuwa ni pambano la kukatana shoka katika mgawanyo wa vipindi tofauti tofauti. Raundi ya kwanza Dulla Mbabe alimpiga Twaha Kiduku right kari na mpaka kaanguka, lakini mbio za sakafuni hazikuishia ukingoni. Mapambano yakaendelea. Raundi ya pili mpaka raundi ya 10, Twaha Kiduku alitawala katika raundi hizi zote na kuibuka kidedea akishinda kwa pointi. Majaji wote watatu wakawasilisha takwimu kama ifuatavyo. Jaji namba 1 Pointi 98 kwa 91. Jaji namba 2 pointi 98 kwa 91. Jaji namba 3 pointi 98 kwa 91. Hivyo refari wa pambano hilo Pendo Njau akamtangaza Twaha Rubaha Kiduku kuwa kutoka katika kona nyekundu kuwa ndio mshindi kwa pointi kwa majaji wote. Mchezo huu ulipelekea hiyo crown iliyokuwa ikigombaniwa kunyakuriwa na Twaha Rubaha Kiduku. Nakala hii imeandikwa nami Silvester Renato Sintabagi na kusomwa pia na mimi Silvester Renato Sintabagi.